Hello, I do believe we are live. Welcome, welcome, welcome. I'm your host, Nelson Mike Mithamo Muriuki. Now, depending on where you are, it's midnight here in the East Coast. And let's say folks in Gulf, those who are in Africa, Kenya, wherever you are, I know you have a different time zone. And let me start by saying welcome. Welcome to this special edition of the VOO TV Primetime Show. Now, a story that I broke yesterday, I'll say late afternoon, about a Kenyan in Saudi Arabia This is a very sad story. And like I was saying before, this story of Mercy Sakim was brought to my attention exactly about 25, 30 minutes before the VOO TV Primetime Show at night. Kwa hivyo ilibidi yale yote ambayo nilikuwa nimepanga kuongea, I had to put all those topics aside and get on this case. I was actually, wale ambao waliwatch show ya usiku, the facts about the story of Mercy and what happened were actually flooding in while I was still live streaming. Lakini nimesema before nilale, lazima nikuje hapa and give you the truth and tell you the truth of everything that happened and everything that I've been told. This is VOO TV. And like I always keep on saying, this platform reaches out to millions of people. So I have a responsibility to make sure whatever information is put out is accurate. Now, kitu moja ambacho sikuwa najua, niwapatie mfano. Wakati hii kesi niliforwardiwa, I didn't even know that Mercy alichomwa 3-4 weeks ago. I didn't know that. So, and I really want to help. I want to say thank you to the audience that was actually trying to help me or guide me with the facts, saying, "Nelson, this is what happened. This is exactly what happened. This is what's going on." So, baada ya show ya jana usiku, nilikaa chini na hata niwaambie, nimepata all the information. Nimeweza kukaa chini to analyze the facts. This is what happened. This is what happened. This is the person who did it. Niwapatie mfano. When this story ya Mercy ilipoletwa kwangu, the first thing that was told was Mercy alikuwa anapigana na boyfriend yake, alafu akamwagilia acid, and while the boyfriend was trying to defend himself, akachukua ile acid ambayo ilikuwa imebaki kwa chupa ama kwa whatever they had, akamwagilia. That information is wrong. That's not what happened.
And allow me to clear this story ndio muweze kuelewa what's happening here. It's a very sensitive story. It's a very sad story, and it's a very pathetic story. This is pathetic. Number one, this is not an Arab Kenyan crime. This is a Kenyan on Kenyan crime. Ni Mkenya ambaye amefanya Mkenya mwenzake haya mambo. Ni Mkenya ambaye ameua Mkenya mwenzake, tuseme hivyo. So without wasting more time, let's get to the facts. So we have Mercy. The next slide. That's a boyfriend, Jamal. And now, give me 1 second, because I got to make this big. Give me 1 second. Kwa hivyo, tuko na hiyo. Let's go back. Come here. Let's start with the victim. That's Mercy. Then the second victim, you see the boyfriend, Woni Jamal. And now, ladies and gentlemen, let me clarify what happened. Hii kitu haikuwa ni vita ya Mercy na boyfriend wake. Hakuna kitu kama hiyo. Josephine, welcome. Hakuna kitu kama hiyo. And now, with all the research ambayo nimefanya and all the intel nimepata hapa kwa VOO TV, I'm going to reveal for the first time, not actually for the first time because I revealed her picture yesterday, lakini I can say that beyond any reasonable doubt, this is the killer. Ndio huyo huyo mwanamke ambayo mnaona hapo. I've actually made it official based on all the information ambayo nimepata that this woman is the chief architect, the criminal syndicate ambaye ameua Mkenya mwenzake. I have the names. Sheila is her name, but I also understand anajiita the queen of the jungle. Guys, what I've received and what has been relayed to me and what I've been able to analyze is story. It's a sad story and it's a pathetic story at the same time. Na wacha hata before niendelee niwaambie jambo moja. Kama kuna watu wanafurahia hii story sahi, ni watu ambao wanaitwa agencies wa Kenya. They are so happy. Kama kuna watu wako na furaha juu ya hii story, ni agencies nyumbani. Kumbukeni, this has happened in Saudi Arabia. Hii si America, hii si Europe, hii si Australia. It has happened in the Kingdom of Saudi Arabia. What a shame. What a shame. Next point.
Thank you, Jane Muthoni, nakuona uko hapa. Thank you very much. And allow me to say that nimepata information kwa watu ambao, of course, because of the nature of the case, they want their identity to be protected. But for example, these are people ambao who were with Mercy at the hospital, people who looked out after Mercy. Lakini tutaendelea. I mean, as we proceed, I will elaborate step by step. Jane Muthoni, nishike mkono. Kama Jamal anaongea, aulize kama kabisa ni huyu. Juu marafiki wa huyu mwanamke washaanza ati sio yeye na ni yeye. So let's go back to what has been confirmed and what I know here at VOO TV. Let's run the facts. One, Mercy Sakim died on Monday morning at 9 a.m. That's an official fact. Number two, nitaweza kuwachezea audio recording that Jamal, the boyfriend, alitumia brother yake Mercy Sakim akiambia familia nyumbani what happened. And I want you guys to pay attention to this recording. This is exclusive. Huyu ni Jamal akiambia brother yake Mercy Sakim what happened. Jamo kama welcome. Let's listen to this audio together.
So Rama anakuambia nitashukuru sana kama utaniconfirmia kesho anaenda.
Give me a second. That's the wrong audio. And mnaambia kama mnasikia.
Hi bro, how are you? Hope you're doing well. My name is Jamal, and I got this as accident with your sister. Okay? Na venye tulichomeka, Ali, mi ndo nilimpigia Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona? Ikabidi sasa tuelezee story. Ushaona? Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndio hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii, na ambayo sasa hii ndio ili tupate maiti yetu itumwe Kenya. But tukisema sasa hii tunasema ukweli yoyote, huyo mwanamke kwanza hatuwezi mpata, ushaona, kivovote. Na hata tukimpata ilikuwaje? Na mbona hiyo story hamukusema toka mwanzo? Ushaona, tutajiweka kwenye shida, yaani shida itaanza tena mwanzo, maiti itashindwa kutoka hapa, hatutapata kitu yoyote. So hapa ni tunasaidiana, kitu ishatokea, ushaona, hakuna venye tunaweza fanya. Huyu mwanamke alifanya hivi, alifanya unyama, but sasa yuko wapi? Hatuwezi mpata, ushaona, kivyovyote, yani hatuwezi mpata, lazima alikimbia, ushaona. Na angekuwa hatuna hata mawasiliano naye, na labda inawezekana pia alisafiri zake akaenda Kenya, ushaona. Ni mtu ako na pesa, labda hata alisafiri kwa sababu haezi kaa hapa kivyovyote, anaogopa, anajua atashikwa. So hapa tunasaidiana ili tupate maiti irudishwe Kenya. Tukisema tusema hizo story nyingine tutajifunga na mimi pia nitajipata ndani. Sijui kama unanielewa.
Okay. Umesikia Mumesikia na masikio zenyu yale ambayo Jamal alikuwa anaambia brother yake Mercy. Mumesikia na masikio zenyu? Mumesikia na masikio zenyu? Mumesikia? I want us to walk, I want us, this, I repeat, this is a very sensitive case, but also nataka tuende step by step. Mumesikia yale Jamal, this is the boyfriend. And let me actually put this story in my own terms. This is an entanglement. This is a love entanglement that went completely wrong. Jamal is talking about mwanamke kutenda unyama. Mwanamke, sio wanawake, mwanamke. Which actually is going to help us run the timeline of everything that happened in this case. Jane Muthoni, juu naona uko active kwa comments. Umesikia hiyo audio vile nimeicheza? This is the guide of everything that happened between Jamal, Mercy Sakim, and Sheila. Na nitawaambia what happened on that material day. Also note, vile umesikia audio, kuna jina lingine ambalo Jamal amemention, Ali. Pia nitaweza kuwaelezea with the help of marafiki wake Mercy, nitawaelezea Ali ni nani. I will play this audio for the second time.
How are you? Hope you're doing well. My name is Jamal, and I got this accident with your sister. Okay.
My name is Jamal, and I got this accident with your sister. With your sister. I got this accident with your sister. Two victims. Let's continue.
Na venye tulichomeka, Ali, mi ndo nilimpigia Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui
Na vile tulichomeka, mimi ndio nilimpigia Ali simu akuja tusaidie. So allow me to explain who Ali is. Ali is the owner of the plot where Jamal and Mercy walikuwa wanaishi. Mind you, the information that I've received, Mercy alikuwa mpya kwa hiyo ploti, hakuwa ameishi sana. So Jamal, the boyfriend, Mercy, the girlfriend, Ali, the owner of the plot, pale ambapo alikuwa anaishi, which now helps me or helps us to answer the question. Watu walikuwa wanauliza jana, Nelson, hebu tuambie nani alipeleka Mercy kwa hospitali. So this audio explains everything. Let's continue.
Story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona?
Ikabidi sasa tuelezee story.
So walipoenda kwa hospitali walikataa kutibiwa kwa sababu ilibidi wawaambie hii story, wawaambie story of what had happened. Let's continue.
Ushaona, ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa.
Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Which brings me back to the comment ya Jane Muthoni. Yes, Jamal ameongea sawa, juu wakisema ukweli hosi hawawezi tibiwa. Why? Because it was a crime scene. It was a crime act. It was an act of crime. That's why they could not say what happened. And so first of all, we're gonna break down the audio or the communication between Jamal, who is Mercy's boyfriend, and Sheila's boyfriend, and now Mercy's brother.
Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndio hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii, na ambayo sasa hii ndio ili tupate maiti yetu itumwe Kenya. But tukisema sasa
So nasikia vile anaelezea kabisa ile statement ambao waliandikisha kwa hospitali ndio waweze kutibiwa. Hiyo statement ndio wanaenda nayo saa hii, ndio Maitiya Mercy iweze kuachiliwa. Is it making sense here? Is it making sense? Let's keep listening.
hii tunasema ukweli yoyote, huyo mwanamke kwanza hatuwezi mpata, ushaona, kivovote.
Okay. Again, he mentions huyo mwanamke hatuwezi mpata. Huyo mwanamke, it's not plural, it's singular. Huyo mwanamke hatuwezi mpata. Mwanamke mgani? Yule mwanamke ambaye alichoma Mercy na alichoma Jamal na acid. Na huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni Sheila. Welcome, Sabina Wanga. Let's proceed. Again, welcome to this special edition of VOO TV Primetime Show. I know where you guys are. It's pretty early in the morning. You guys are waking up, you're starting your day. It's late evening. Actually, it's midnight here. But nimesema siwezi enda kulala kama sijafafanua na kuwaletea all the facts about the story of Mercy Sakim. So like we always say in Kikuyu, we ask that question, no tuthiete wega, bado tunaendelea vizuri. Jamal is talking about mwanamke. So let's go.
Na hata tukimpata ilikuwaje? Na mbona hiyo story hamukusema toka mwanzo? Ushaona?
Na tukimpata watauliza mbona hii story hamkusema kutoka mwanzo. Is it making sense now? Is it making sense? That's why they have to stick with the first story. Ile story ya hospitali walirekebisha ndio waweze kutibiwa. That's the story they have to stick with, because if they say the truth, then hii itakuwa mambo ingine. Thank you, Sabina. This is VOO TV. I always tell people on this platform, I get thousands of messages. I get hundreds and hundreds of thousands of messages and communications and emails and inboxes. But I have one responsibility. Before I bring a story here, I have to bring the facts. Hii story ya Mercy ilikuja in a rush jana usiku. So, niendelee.
Na wale ambao wana watch, walk with me and let's dissect the facts to the story.
Tutajiweka kwenye shida, yaani shida itaanza tena mwanzo, maiti itashindwa kutoka hapa, hatutapata kitu yoyote. So hapa ni
So there you go. And now, by the way, it's too late. It's too late. But what he is saying is, if they change the version of the story, what they said at the hospital while they were getting treated, watakuwa na shida ya kutoa maiti. I mean, right now, of course, it's too late. But that's the truth. The statement they gave at the hospital for them to receive treatment and what happened are two different stories. Let's continue.
Tunasaidiana, kitu ishatokea, ushaona, hakuna venye tunaweza fanya. Huyu mwanamke alifanya hivi, alifanya unyama, but sasa yuko wapi?
Okay, there you go. I want us to keep on sticking on this story, on this statement that Jamal is saying. Huyu mwanamke alifanya unyama. Mwanamke mgani? Sheila. So let's read the comment here, Jane Muthoni, as we proceed. Thank you very much. Ile kitu nilisikia ni kuwa huyu Mercy alishakaa kwa Queen, but Queen vile ako na tabia mbaya, juu hatulii na mwanaume, huyu Jamal akaanza kutafuta njia ya kumwacha, but Mercy hakujua ana share now secrets. A love entanglement gone wrong. The three main players, Jamal, Mercy, na Sheila. Two victims and one killer who's on the loose. And Jamal is mentioning that kwa hii audio. Mimi nakwambia, if I was involved in the investigation of this case, if I was, this is what I will be looking at. This is what I'll be looking at. Let's continue.
Hatuwezi mpata, ushaona, kivyovyote, yani hatuwezi mpata, lazima alikimbia, ushaona. Na angekuwa hakuna, hatuna hata mawasiliano naye, na labda inawezekana pia alisafiri zake akaenda Kenya, ushaona. Ni mtu ako na pesa, labda hata alisafiri kwa sababu haezi kaa hapa kivyovyote, anaogopa, anajua atashikwa. So hapa tunasaidiana ili tupate maiti irudishwe Kenya. Tukisema twasema hizo story nyingine, tutajifunga na mimi pia nitajipata ndani. Sijui kama unanielewa.
Tukisema mambo zingine. Now that is a statement that I want you guys to take with you. Tukisema mambo zingine, hata mimi nitajipata kwa shida, naweza tupwa ndani. Now, the fact that this is an active investigation, I understand that Jamal amefanywa interview. Let me stop here first and let's go back. I want to bring the other slide. Then we can have a look at what else I have. To those who are tuned in right now, najua kuna watu maybe hamkuwatch show ya jana. Maybe you didn't see what I posted on my Facebook page. But this is the reality.
We've lost a Kenyan in the Kingdom of Saudi Arabia juu ya kitu moja kinaitwa mapenzi. If you have any questions, you can drop them in the comment section. If you have anything to add, you can put them in the comment section and keep an eye on what Jane Muthoni is commenting. Mercy alikufa Monday afternoon. Actually, mi bado niko Tuesday, so I can say alikufa jana. Nyi mko Wednesday tayari. Ndio hiyo. Those were the images wakiwa kwa hospitali. Let me make this thing big. Ndio huyo Jamal hapa, na ndio hiyo maiti hapo. Huyo ndio Mercy hapo wakiwa kwa hospitali. And now this. Let's take some time tuongee about Sheila. So going with yale ambayo Jamal amesema kwa audio na yale ambayo alikuwa anaelezea familia yake, familia ya Mercy. Yaweza kuwa yuko Kenya. Na pia nasikia kuna wasichana wengine ambao walikuwa na huyu Sheila. This the victims. Mercy amekufa. Okay, mwanisikia sasa? I know, well, I know it's back now. A love entanglement gone wrong. Ndio hiyo. Kitu kingine ambacho ningetaka kusema, vile nimeambiwa na kuna watu ambao wameongea, they've requested me kindly not to reveal their identity, and I promise I'll protect the identity by all means. Hiyo siku Mercy alikuwa kwa nyumba yake Jamal. And what I've been told ni kwamba alikuwa anampatia Jamal massage. They were in the house, they were just chilling, they were just having a good time. They were having a good time. They were having a good time. Now, what Mercy didn't know ni kwamba Jamal pia alikuwa pamoja na huyu mwanamke. And something I want to say is ni kwamba pia nimeambiwa hiyo siku kuna msichana rafiki yake Mercy ambaye ameniambia, and she has confirmed, Mercy alinipigia simu wakati Sheila alikuja kwa nyumba. Walipoanza kubishana, alichukua simu akapiga beshte yake. Mercy alipiga beshte yake, that has been confirmed. Akampigia simu. Now, let me actually even quote what she told me. She said, while she was talking to me, in fact, sauti yake ilikuwa chini, lakini nilipokuwa naongea naye hata nilikuwa nasikia huko nyuma wakibishana. Here in the USA, we talk about something called premeditated act, a premeditated murder. That means this is something which you think about and you plan in advance before you execute. Am I making myself clear? So in a court of law, kama uko na a prosecution lawyer, a prosecution lawyer will look at this story and will look at this case and will say this was a premeditated act of murder. This is something huyu mwanamke alipanga vizuri. Number one, kwenda kununua acid. You're thinking about it. You're premeditating because kilichoua Mercy ni the injuries that she incurred when she was attacked and the boyfriend was attacked. Common sense. As you can see, kuna comment ya Muthoni hapo akisema alikuwa anauza vitu za nyumba au ndio alikuwa amepanga kuhepa. So what she did, this was premeditated, is something she thought about. She used the acid as a weapon tena ku revenge na mko Saudia, right? You left Kenya to go and work as domestic workers, right? Acha niwaambie kitu moja, kama kuna kitu ambacho sasa mumeharibu, wacha vile mnasemanga ati kumeharibika. Kama kuna kitu moja, wacha niwaambie tu hapo akina Gobaga, kama kuna watu wanasherehekea sahi, kwanza vile hii story sasa imeingia VOO TV, kama kuna watu wanasherehekea sahi ni agents nyumbani.
Ama human traffickers, hawa watu wa kusmuggle watu hawa. Hawa watu wako na ma agencies ambazo hata hawa kwanza, especially hawa wako na agencies Bonoko. Hao kwanza. Right now they are celebrating. Because sasa kitu kama kitu kihappen Saudia, mtakuwa mnasikia, oh, ni hawa malaya, ni hawa sijui wa nini, ni hawa makemboi, ni hawa sijui. That's going to be their message. And I'm gonna let me tell you something. Hata jana, just yesterday, after my broadcast, nilitumia video na agent. Someone who is an agent. Na hiyo video ilikuwa ni wasichana wako huko wakidance, wako uchi, wana smoke shisha. And you know what that agent asked me? "Nelson, hebu angalia wale wasichana ambao wanapigania." That's the truth. Hii story ya Mercy utasikia italeta madhogodhanio zingine, hamtaamini, hamtaamini. Na naambia vile mimi huwa naambia hapa, kuna msichana ambaye alikemboi kwa sababu ya shida na alikuwa anateswa na akaona mimi siwezi kufia hapa. So what happened? Alikemboi akatoka kwa ile nyumba ya kafiri, akaenda akatafuta nyumba zingine, akaanza kujifanyia kazi na akafocus na ile kitu ambayo ilimpeleka nchi ya Saudia. Kuna wengine lakini mtu amekemboi kwa sababu ya influence ya nje, mtu amekemboi kwa sababu amedanganywa. Kuna madalala ambao wako huko, they are trading, they are actually especially, and I will tell them, kwanza wengi wao wa Kikuyu, I know that. You are actually, they call you black Saudis. They call you black Saudis. Nyinyi ndio mko huko mkiuza wasichana wenzenyu. Si tulikuwa hapa na the other day tulikuwa na the other lady who came here, Miss V. Akaongea how she's suffering under the hands of Dalala. Alikuwa hapa, si ndio? Kuna hao. And the worst thing is like nyinyi ndio mmejaa kwanza, especially nimwambia hii TikTok inafanya mfikiria mmefika Hollywood. Guys, you're just poor and pathetic. You're just pathetic. Na huko ndiko huko ma agencies wanaingia. They're downloading your videos, zinasambazwa kila mahali mkifanya ujinga. Nakwambia jana after show ya jana usiku, an agent, a very senior agent by the way, very senior agent in the country, very senior agent by the way, alinitumia akaniambia, "Nelson, hebu angalia wale wasichana ambao wanapigania, ndio hao." And then I'm looking at my inbox. I have over 2,000, 3,000, 4,000 cases hata ambazo sijaguza, people who are complaining. And remember my words right now. Hii story ya Mercy wataitumia, wataitumia, wataitumia to justify that whenever something happened to a Kadama is in Saudi, it's not the Mwarabu's fault. It's your fault. Utasikia. I know how they think. I know the games they play. They will have all these pseudo accounts running on social media, just perpetrating all this nonsense. Guess what? They're also here watching. They're here watching, taking notes. They're here watching, taking notes. Nawaona. I can see you. I can even smell you. This is sad and pathetic at the same time. Angalia huyu msichana mdogo hivi, msichana mdogo. Let me actually I was kind of interested in seeing the kind of content Mercy alikuwa na share on TikTok. And I want to play this video that really got my attention, because we're here talking about entanglement and all this stuff. She was caught in between Jamal and Shayla, and here she is paying everything with her own life. Let me read the comment ya Kama. Sabina, kama mtu hajaenda kufanya kitu mbaya huko, anything ikuhappenie, utakuwa ukisikizwa, but kama uko hiyo biashara mbaya, it's going to be crazy. Let me play this video. There's one video ambayo niliona hapa ya Mercy hapa TikTok. Let me play this video.
Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right? Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right? Guys,
Do you see what I'm talking about? Umesikia? Umesikia vile this is something which this is actually, like, I think is the last one of our last videos alipost kwa TikTok, kwa TikTok yake. Amina, welcome, watching from Kenya. I was kind of like, let me see maybe some stuff she was posting, what she was putting out there. This video is about what? Let me play this video again.
Why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right?
Okay. The irony. The irony. She posted this video. And it's like this guy asking questions of how comes we men are so easily caught by women when we are cheating. Elsie Melissa. And here we are. She's in, because of the exact same reason, she is now dead. Please don't tell me that this is not just a mere coincidence. And this video, alipost hii video. This was actually, I think, the second last video alipost on her TikTok account. Should I play that? Should I play that video one more time? Msikize vizuri.
Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right? Guys,
I mean, that That's crazy. That's crazy. The same thing.
Why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right?
I mean, I had to keep on playing. I had to put that video on replay. Seriously. Na sasa kwa sababu ya hii story, sasa ndio hiyo ameenda. Ni mara ngapi nimekuwa hapa nikisema watu focus na yale ambayo ilikupeleka pahali umeenda. Mara ngapi? Mara ngapi nimewambia? Ruth Nyasani, welcome. How many times have I told you? Mara ngapi tunakujanga hapa VOO TV? When you see us coming here and I get on this camera and, for example, like I say, "Hey, let's have 7 days of praying and fasting. Let's have 3 days. Let's have 3 days of prayers and fasting." When I come in and I tell you, you have to put God first. Put God first in what you do, in everything you do, regardless of where you are. Even for those of us who are here in America, even for those who are in Europe, even for those who are in Gulf, it doesn't matter, whatever you are. Put God first. Put God first and focus on what you. Lakini hamsikii. You come to me crying when you have problems. And I listen because I have something called empathy in me. Nitasikiza kila mtu. Nitasikiza kila mtu. I take my time to listen to each and everyone. Ann akisema hii ni aibu. Ruth Nyasani saying, "Seriously, Kenyans, what kind of, I mean, it's a shame." Sasa msichana wetu amekufia nini? Mapenzi. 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 Limemuua. Look how young she is. Look how young she is. Look how young she is. Huh? Look how young she is. But it's crazy. Someone, kuna mtu ameuliza, Sheila ameuliza kama kuna na watoto nyumbani. If you look at this video here, I think that's mtoto wake ako hapa. Si ndio mtoto wake? The caption says, "Proud mom." It's right here. And now gone just like that. Gone just like that. Gone just like that. Now the point is, hatuwezi kuja hapa kwanza kusema ati ni Mwarabu. Hapa kuna kitu ya Mwarabu. There's nothing Mwarabu here. There's nothing Mwarabu hapa. And again, also Waarabu pia wataanza kutumia hii story ya Mercy as an excuse.
Mnaona ile mzigo ambao sasa mmetuwekelea? Wait a minute. Do you now understand ile mzigo ambayo mmejiwekelea nyinyi wenyewe? Mwarabu si mjinga. Mwarabu sio mjinga. So utapata kuna Waarabu ambao watakuwa wanatesa na kuua wasichana, alafu wanasema ni kwa sababu ya hizi tabia. I'm telling you, they will do that. Let's start looking at the consequences that will come out of this story. Wacha angalia comment ya Elsie, Melissa. Nelson, I honestly stopped caring for these ladies after one confused that they were that they after that they okay, I think they're saying after they confirmed that they sleep even with their bosses on this end. We are on this end, we are praying and fasting, and on the other end, wana enjoy na kuhanya. Now see. Exactly. These are the consequences you're gonna have to deal with. These are the consequences that you're gonna have to deal with. Huo ni Mercy ameuliwa, amekufa hivyo, huo ni boyfriend yake huo Jamal. And here we are with the perpetrator, the villain, ndio huyo. And a love entanglement gone wrong. These three. Na mko Saudia. Na kuna mtu mwingine pia atakuwa na shida. Jamal pia ako in trouble, ako kwa shida. Mmesikia kwa vile nasema kwa audio. Audio ambaye alikuwa ametumia brother yake Mercy. And I'll play that audio again. Dan, you're coming late. Kwani hujasikia the audio I was playing Jamal akiongea Kiswahili? Ni half Mwarabu, half Mkenya. And nataka turudie kwa sababu hiyo communication ya Jamal na brother yake Mercy, I took that communication, alafu sasa nikaanza kucompare na everything. I'm telling you about 4, 5, 6 people that were very close to Mercy. Oh, Dan. Okay, watching from the UK. Actually, because Dan, you just came in right now. Let me actually play you guys again the audio from Jamal's audio talking to bradake Mercy akiwaelezea what happened.
Hapo. Hi bro, how are you? Hope you're doing well. My name is Jamal, and I got this accident with your sister. Okay? Na venye tulichomeka, Ali, mi ndo nilimpigia Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona? Ikabidi sasa tuelezee story. Ushaona? Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndo hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii.
Na ambayo sahii ndo ili tupate maiti yetu itumwe Kenya. But tukisema sahii tunasema ukweli yoyote, huyo mwanamke kwanza hatuwezi mpata, ushaona, kivovote. Na hata tukimpata ilikuwaje? Na mbona hiyo story hamukusema toka mwanzo? Ushaona, tutajiweka kwenye shida, yani shida itaanza tena mwanzo, maiti itashindwa kutoka hapa, hatutapata kitu yoyote. So hapa ni tunasaidiana, kitu ishatokea, ushaona, hakuna venye tunaweza fanya. Huyu mwanamke alifanya hivi, alifanya unyama, but sasa yuko wapi? Hatuwezi mpata, ushaona, kivyovyote, yani hatuwezi mpata, lazima alikimbia, ushaona. Na angekuwa hakuna, hatuna hata mawasiliano naye, na labda inawezekana pia alisafiri zake akaenda Kenya, ushaona. Ni mtu ako na pesa, labda hata alisafiri kwa sababu haezi kaa hapa kivyovyote, anaogopa, anajua atashikwa. So hapa tunasaidiana ili tupate maiti irudishwe Kenya. Tukisema tutasema hizo story nyingine tutajifunga na mimi pia nitajipata ndani. Sijui kama unanielewa hapo.
Umesikia? This is exclusive right here on VOO TV. Umesikia? Dan, watching all the way from the UK, you've now umesikia wewe mwenyewe. Jamal anasema vizuri, huyu mwanamke hasemi hawa wanawake. Thank you, Dan. Let me read nisome comment ya Juliet akisema, Nelson, these young girls coming to Saudi Arabia, they need to change their behaviors. Listen, are we going to spend the next 55 years tukiwaambia wa change behavior zao? Oh, Rachel, you came in late. Man, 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 man. Okay. But anyway, welcome, Rachel. Just go with the flow. I'm going to keep on repeating bits of it. Juliet saying, umalaya umewashika kabisa. Dan who's watching ako UK, saying ni kubaya. Asante. So, and that's what I'm telling you. See, we can become, when we come on this platform here, this, let me tell you something. The foundation of VOO TV is God. My God in heaven. When I come here, I say, we put God first. Everything we do on this platform, everything that I do on this platform, I put God first. Tumewaambia kwa hii platform, ukisafiri hata kutoka Kenya, beba Bible. Take your Bible. Have your Bible with you. Put God first. Focus na ambayo imekupeleka pale. Enda ufanye kazi, usaidie familia yako, usaidie watoi, usaidie mamako. And now here we are. Hii story, I repeat, hii story ya Mercy, nakuambia itapikwa, itaongezwa mtorojo, itawekwa chumvi, itawekwa sukari, itawekwa chumvi, itawekwa kila kitu. Itawekwa, itakuwa ni madogodhanyo mengine mbaya, but the people who are going to celebrate, number one, is going to be the agents. The agents right now, they are dancing. Kitu kihappen Saudia, utakuwa unasikia, ni hao si wanapiga umalaya. I'm telling you, and I was giving you guys an example. I was telling you, like, baada, after last night's broadcast, because it was fire. It was fire. 5,000, over 5,000 people tuned in to watch last night's VOO TV primetime show. Over 5,000 people. Check the video. Over 5,000 people. It was crazy. And among these people who are here, they're like, oh, look, oh, go, oh, good, look what's happening. Now, baada ya hiyo, I'm saying, baada ya hiyo broadcast, An agent ping akanitumia video. Do you want to see that video? Niwaonyeshe. Like I said, I have the technology. I can show you everything that I have here. Ati kuna mwingine mpaka alidunga Msudan na kisu na akajishikisha akahome. I mean, how are we gonna be? We can't have it both ways. You want to have it both ways? You can't serve two masters. You want to have it both ways? It doesn't work like that. And niwaambie hivi, I keep on saying, safari ya kutoka Misri kwenda Canaan was supposed to take what? 40 days. It took the children of Israel how many years to get to the promised land? You know why? Because they got lost. They got confused. They got mixed up. Do me a favor. Let me actually come back here. Wacha niwatafutie hiyo video. Now the agent ambaye alinitumia, and this agent now, he's a very senior agent, by the way, in Kenya. I hope I can get it quickly because my inbox is a mess. But I hope and I pray. Okay, here we are. Here we are. Thanks God. Let me show you. Give me 1 second. Oh, perfect. Oh, perfect. Oh, perfect.
Lakine Moso.
Okay, perfect. Perfect. Give me a second. Guys, hii muenjoy kabisa. Hii muenjoy. Give me a second. And I'm telling you, this is a video nilikuwa natumiwa jana. And I got them yesterday because actually I saw the message yesterday because I don't pay attention to this. I don't pay attention to this guy here. Eh? Lakini swali ilikuwa ati Nelson, hebu angalia wale wasichana ambao unapigania. Look at the people that you're helping. That was the question aliniuliza. Let me show you the video. Actually, some of them. Let me come here. Let me come here. These are our sisters. Nako Saudia. Let me actually go here exactly. Let me keep it like that. Tuko wale. Mwatuona? Mnaona? Let me some comments. Kenyans girl, this is shame. Nyege zenyu kalisheni Kenya. Kama mtu ajui kwenye imempeleka Saudi, ndio unaona hata governor wa Kenya amechoka. Ndio hao tukware huku.
Yeah, hata embassy ilichoka. You know, huyu agent alinitumia four videos. You wanna see some more? But let's watch this one more time. Unawaona? Exactly, Mercy. And then a few days, serikali saidia. Ndio naambia mjue kutoka saa hii. Hii story ya Mercy nakwambia the agencies wameanza kuitumia as an excuse ya kwamba the suffering in Saudi Arabia is not the Mwarabu's fault. Then there's so much you have to understand what these are. These are outsiders. They are hawako under the contract. They're not under contract, so they can be able to. They rent these houses. They live in these houses like 10 people, 15 people in one house, and they can do all these shenanigans. I'm saying wengine wanajiita lesbian na bado wako kujiuza kila siku. Do you want to watch some more videos? And I repeat, hizi videos nilitumiwa na agent, an agent in Kenya, who's actually a member of ASMAC. You know ASMAC? You know ASMAC? Let me show you some more. Let me show you some more. Ntakorogwo. Sasa kurogwo. Huh? Give me 1 second.
And even here there is a room for rent with a mukayif.
Give me 1 second. Actually, this guy sent me six videos.
Nipo nyonyo, nipo titi, nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti, nimejaa tele.
Okay, let me play this. This is actually one of my favorite. Give me a second.
Nderikira samariko.
Watch this.
Ekegwakorwa ase Nyasaye igoramenye nomogoko egetamutamu kiane engoro yane sitione orubaru rwane.
Are you seeing this nonsense?
Omero ya mwanchaine nere imerikira samariko ekegwakorwa ase Nyasaye igoramenye nomogoko egetamutamu kiane engoro yane sitione orubaru rwane.
Ndio hiyo hapo. Wazazi ni kulia huku wanao ni raha tu.
But this is my favorite.
Muso. Bilongo oteki nini?
Toto kwale toto uri. Let me bring this one back here. Let's go back to, let's look at the comments. Karo anasema, enyewe kuna wengine wako na tabia mbaya jameni, madada zetu, mkitoka Kenya kwenda Saudia jua tu chenye kimekupeleka. So bad. Tabu zingine nyinyi ndio hujitakia. Mnaharibia wenye wanajua chenye kiliwapeleka huko, wanaanza kuteswa. Mungu geuza watoto wetu. Haki watching from Kenya. That's someone who's watching from Kenya. Keep on dropping comments. Rachel, I see your comments. Maybe wamerogwa. God have mercy. Wonders shall never end. Here they are. Keshi Mary saying, wazazi ni kulia huku wanao ni raha tu. Vivian saying, this is crazy. Tokware. And that's why the story of Mercy, for me, if I'm looking at it from the eyes of this is pathetic and sad at the same time, because what has led to her death is being caught in a love triangle. Bahati mbaya akapatana na shetani ambaye haikutaka kujua. Elsie saying, I swear yesterday night kulikuwa na hii story Citizen TV ya wazazi kulia watoto wao. It's sad. It's true. I'm dealing, si nimekuwa hapa, I've been having parents coming here and crying. Si tulikuwa na mamake, sasa tuko na kesi ya Linet Akinyi, 3 years missing in Saudi Arabia. Mamake alikuwa hapa juzi. You saw how she cried here. Okay, tumekuwa na mamake Pauline Murugi, tumekuwa na mamake. I've been having people coming here and crying and crying and crying and crying and crying. And then we get this story here. Lucy Akoko saying, watafanya tunyimwe visa. Na tayari Kenya iko kwa blacklist. I didn't even know that. Dan is saying, with such indiscipline, we will have to say RIP no more. Or we'll, no, sorry, we'll have to say RIP more and more, unfortunately. Not our wishes, though. I'm Juliet saying, Istraha is the source of all evils. Remember, not long ago, when another lady was poisoned just because of fighting for men. What has led to this story or this incident happening? Why have we lost? Why have we lost Mercy? It's because of a fight over a man. This is crazy.
Acha niwaambie hivi, hii tabia msipobadilisha, when you fail to, if you don't do what I'm going to call spiritual cleansing, hizi mashida za Saudi hazitaisha. Do you know who's going to say bye-bye to you guys? Your politicians. Now you even make me look like I'm stupid. You even make me look like I'm a fool. Yes, I have very authentic cases. I have some very serious cases. What have you, I mean, look at the kind of cases or the kind of victims and people who come here on VOO TV every single day when we have the primetime shows. Give you an example. Remember when we had Rachel Achieng ambaye alikuja hapa juzi? It was 2 weeks ago. Akituambia vile amerepiwa na neighbor. Alituambia kila kitu, a very nasty story. Na kwanza huyo neighbor kwanza alimrepu nyuma, hata hakumrepu mbele, alimrepu nyuma. And then when the case was taken to the police, they said, hey, there's no evidence. The doctor said there was no evidence. It's crazy. Mwarabu atakuwa na point, anasema angalia ni nyinyi, it's because of you guys. It's your folks. This is your own nonsense. They ain't gonna pay attention to you. Then you're gonna have the politicians because they're comfortable with their position. They don't care about you. Then you're gonna have the agencies, bro. Agents, mabrokers, kwanza wale hawana licenses, wale ambao wanajua ni mabonoko, hao sasa. Wako hivi sahi. I can tell you right now. Kuna pahali wanaendanga hapo River Road. Kuna kahoteli wanaendanga. I know where you guys go. Wako hivi. Hey, nimeona ishi. Nimeona maodo maya. Eh? And the next thing mpate ule jamaa anaitwa Njoroge, ule jamaa wa Asmac. Ameita press conference hapo kwanza kuambia, oh, it's because of the, yes, these people here, they are marias here, they are selling themselves here, they are having a istira, all this nonsense. You know the way he talks. These are the consequences. But I hope, as I call it a day, I hope now you know what's going on. You know what happened. The facts are very, very clear. That's your comment. You're right. This is so serious till I'm even thinking, even when a case is genuine, it will look ungenuine. So sad. The Arabs do not respect the girls. They'll use them, dump them, or even kill them all. That's exactly, these are going to be the consequences. And for those who are tuning in, let me do one more share of Mercy's TikTok account where I was saying, ni kama, guy, you know what people say about the power of the spoken word? Like what you declare with your tongue. Is it crazy that the video that she posted, her last two videos, the second last video they post kwa TikTok yake, It was about cheating. Let me play, if you missed it, let me show you guys again what I'm talking about. It's crazy. Na in fact, nilisema tu niingie tu just to have an idea who she was. That's a TikTok page, and then there's this video. This video will show, it's crazy.
Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right? Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you. But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right?
Are you hearing that?
Guys, why is it so hard to catch a woman cheating? Like, a woman can cheat on you and you will never find out up until she decides to tell you.
I'm gonna keep it on replay.
But when a man cheats, a woman finds out same time. What are we doing wrong as men that women are doing right? Guys, why is it so hard to catch a
And look, this video was her second last video she posted on TikTok. You see this? This was her second last video to post on TikTok. Anaongea about kushikwa while cheating. And exactly this has become her demise. I mean, the reason for her demise. Kwa sababu yule ambaye alimuua alifanya hivyo kwa sababu alipata mzee wake na mwanamke mwingine. Am I making any sense here? Are you getting my point? That's her second last video on TikTok. Second last video. Angalia hiyo comment ya Jasmine. Anasema, "Very true and this is very sad, Mithamo. Mimi niko Saudia for 7 years, nyumba moja, na nashukuru Mungu, hata sijui nje kuna kaaje, na mimi ni Kemboi, so ni vile mtu anajibeba." It's crazy. It's crazy. Now again, there was a question kama akona mtoi, and what I've seen here, akona mtoi right here. There's a video of her saying proud mom. And let me actually play it.
Your first child goes through everything with you. I owe my baby so much.
It's crazy.
Your first child goes through everything with you. I owe my baby so much.
Crazy, man.
Your first child goes through everything with you. I owe my baby so much.
It's crazy.
Your first child.
She was a mother. She was a mother. Alitoka Kenya last year. Last year. She left Kenya last year. 2021. And here we are. So anyway, we've come to the end of this special broadcast. I wanted to make sure before I go to sleep, I clarify everything. You guys, you're 8-9 hours ahead of me. So by the time I wake up tomorrow and I start my day, I know there's so much that's going to happen in between. I'm going to wake up to hundreds, if not thousands of messages.
But on this segment, I've been able to clarify point by point what happened. Testimonies from her friends, the audio recording from Jamal talking to the brother. Sasa hapa hakuna guesswork. Hapa hakuna mambo za ati nilisikia, niliambiwa. Let me also say thank you very much to those who reached out kunielezea, kuniambia Nelson, hivi ndivyo kuliendelea. And especially there's one thing I have to make sure that I talk about. Wakati Mercy alipelekwa hospitalini, kwa hospitali, walihitaji damu, walihitaji damu. Na kwa sababu kulikuwa na shida, sijui ndio watu waweze kuaccess hospitali, lazima mkue sijui na nini, sijui watu. Hao wasichana wameniambia zile shida walipitia just trying to get blood for Mercy. Niko na all the information. Niko na all the info. Huyu msichana huyu Sheila, she operates like a leader of a like a gang leader. Sheila, I know you're watching. Pale ulipo, wherever you are, I know you're watching this. And I will tell you this. Kuna kitu sijaona, kuna kitu sijaambiwa. Mpaka video zako niko nazo huku ukidance ukiwa uchi. I've seen everything, man. Na mnafanya haya mambo yote mkiwa huko. Doing all this crap while you're still there. We've lost a mother. We've lost a young mother. Just like that. The question is, for what? For what? Who contemplates how to kill somebody? And the first thing that comes into your mind is how you're going to go, unaenda kununua acid. You must have the mind of a monster. The mind of a monster. Mtu ambaye anakaa chini anaona, okay, huyu nitaenda kumfanyia mambo. And the first thing that came into your mind was going kwenda kununua acid. It's a sad day. Lakini mkumbuke yale ambayo nitawaambia leo hii. Agencies will run with this story, and everything you will complain about mkiwa Saudia, they will be pointing at this case and they'll be pointing at this story and saying it's your own damn fault. Tulikuwa tumeenda vizuri. Tulikuwa tumeenda vizuri.
Dorcas Muriithi, you're coming in late. You're coming in too late. Now I know everything. I've played everything. I know everything. And I've been able, because you were here yesterday. Remember when you came in yesterday, I only had received this case like 25 minutes before. But thanks God, this is VOO TV. Like I told you, and I always keep on saying this, I even told you that yesterday when you came live, I told you, I said this platform reaches out to millions of people. I received all the information that I needed. Audio ya Jamal akiongea, akipigia brother yake Mercy simu. I've played everything here. So you've walked in late. We've been here for over 90 minutes. Now we know the truth. Now we know everything. I've told you everything. I've been able to decode the facts. And for those who reached out, thank you for your courage. Kuna msichana mmoja pia alikuwa kwanza, there was someone who was telling me, actually hata mimi mwenyewe juu nimeongea, my own life is in danger, but I have to speak out for Mercy. But if I look at this, just look at that. A young mother is gone, just like that. Just like that. Just like that. For what? And why? Okay, Mweni. Take time, watch everything. Let me actually, because now I see this, the two family members have joined here. Let me do this. There's one piece of evidence I want to play again for you. And this is actually what was my guide in decoding exactly what happened. Give me a second. Give me 1 second. Give me 1 second. I have to change. Let me change the slide and then I'll play you in the audio ya Jamal, the boyfriend, akipigia, akiongea na brother Mercy.
Ali, mi ndo nilipigia. My name is Jamal, and I got this accident with your sister. Okay? Na venye tulichukua Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona? Ikabidi sasa tuelezee story. Ushaona? Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndio hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii, na ambayo sasa hii ndio ili tupate maiti yetu itumwe Kenya.
Okay, keep the comments coming. Lakini again, I want us to conclude the show by playing this audio. Nyie musikize wenyewe. Nimeweza kudecode, I mean, to explain step by step, those who came in, those who joined, for those who joined in late, you can just replay the show. But
Hi bro, how are you? Hope you're doing well. My name is Jamal, and I got this accident with your sister. Okay? Na venye tulichomeka, Ali, mi ndo nilimpigia Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona? Ikabidi sasa tuelezee story. Ushaona? Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndio hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii, na ambayo sasa hii ndio ili tupate maiti yetu itumwe Kenya. But tukisema sasa hii tunasema ukweli yoyote, huyo mwanamke kwanza hatuwezi mpata, ushaona, kivovote. Na hata tukimpata ilikuwaje? Na mbona hiyo story hamukusema toka mwanzo? Ushaona, tutajiweka kwenye shida, shida itaanza tena mwanzo, maiti itashindwa kutoka hapa, hatutapata kitu yoyote. So hapa ni tunasaidiana, kitu ishatokea, ushaona, hakuna venye tunaweza fanya. Huyu mwanamke alifanya hivi, alifanya unyama, but sasa yuko wapi? Hatuwezi mpata, ushaona, kivyovyote yani hatuwezi mpata, lazima alikimbia, ushaona. Na angekuwa hakuna, hatuna hata mawasiliano naye, na labda inawezekana pia alisafiri zake akaenda Kenya, ushaona. Ni mtu ako na pesa, labda hata alisafiri kwa sababu haezi kaa hapa kivyovyote, anaogopa, anajua atashikwa. So hapa tunasaidiana ili tupate maiti irudishwe Kenya. Tukisema tusema hizo story nyingine, tutajifunga na mimi pia nitajipata ndani. Sijui kama unanielewa hapo.
There you go. There you have it. And with that, we conclude today's show. Let me go and have a good night. You guys are waking up. Huko ni asubuhi. Tupatane baadaye.